Yes sir, welcome back.
No, ni wakati mwingine tena, mwaka mpya.
Mwaka mpya.
It's been a minute, we're back, we're back, we're back.
Bana, after a very long break yani.
Oh man. Hivi ni appropriate bado nikiambia wasee Happy New Year.
Bana.
Happy New Year. Sijawaongelesha,
Happy mwaka mpya wa 2025 yani.
na 25. Tumeingia tena.
Welcome back.
It's another episode of Usoro Podcast. As you can see, we are not in the studio.
Yeah.
Because hii imehappen tu kiharaka haraka. Hopefully by next week tutarudi hivyo studio. Also tuanze kumake plans za when I'm not around, because sitakuwa around for kuna time nitakuwa in and out sana.
Tutakuwa on and off.
So kuna vile tutabidi kuangalia nani anaweza sit in ndio tusikae for long without an episode because of me.
For sure. Yeah, man.
But tumeingia.
So yeah, man, welcome back to another episode ya Usoro Podcast, manze. I am your host with the most, K-Force number 8 ndani ya nyumba kama kawa kama dawa, wenye wanajua wanajua, wenye wajui wata.
Kama dawa. Najua, watajua.
Yes sir, karibu man.
DJ Zack, the incredible vinyl assassin, Himothy in the flesh. Nasikia kelele fulani hapa hivi, kuna kaburungo kengine kako hapa hivi, nikasola nini eh?
Kana beep kiasi, but it is what it is.
Kana beep kiasi, and then of course wase wa nduthi pia huko watakuwa in the, yeah, so we apologizing in advance ndio ukikuja kwa comments si tena kutuambia hizo.
In the background. Hii yote ni usianze kutuambia tushakuambia.
Yeah, tusha kuambia. Wewe ukikuja kwa comments hizi unakam tu kutusalimia na kutuambia umetumiss.
Yeah man.
Kuna mse fulani nikutana naye jana akaniuliza, mazee Usoro ni lini? Nikamshomia hata mimi sijui. Unajua hata leo hatukuwa tunajua kata.
Tumeifanya on some spontaneity, but it is what it is, manze.
Yes, ile it is what it is. I don't know how much has happened that we can talk about. I think saizi tu ni ile kusalimia na wasee.
Wase wengi on Twitter wamekuwa wakiniuliza ni aje bana.
Ni aje
What the fuck, mnarudi lini? Kwa TikTok wase wamekuwa wakiniuliza, kwa Insta, kwa Facebook manze.
kwa Insta. Oh, yeah.
Ni vile tu nimekuwa nikilenga hizo ma nini, but nilijua tutai address yani.
Yeah. Tutai address too soon.
So now we here manze.
We're here, we're here. What's been happening? Tuambie nini imekuwa iki happen. Hit the comment section tuambie ni nini unataka tuchapie chapie, because sijaona kitu ya maana ile ime happen apart from wa Sudanese kutukujia.
Bana, na tumewa host bana.
Na tumewa host.
Inafaa wafurahie.
Although tumehost the wrong faction ya wow.
Oh yeah.
Because kitambo tulikuwa tumehost hawa Sudi wa Bake, hawa si wakubwa warefu hawa.
Ase watola.
Si wale wa north. Wale huko hivyo, ma light skinned hatujawahi kukuwa nao.
Ma light skin. Nao ndo wanaleta smoke.
Wao ndio wanaleta
They want all the smoke.
all the smoke.
So yeah manze, but I think wako na valid reasons za kuteta kiasi.
To some extent.
Because yeah man, it's not looking good at home.
But it's not looking good, but at the end of the day pia bro wako akileta shida, mtu mvuta kando unaongea naye, but kwa public unamdefend. So mi na defend nini yetu.
Yeah, of course, of course, of course.
But privately tutaongea na huyu mse tumshemaze, wacha kuchoma. But in public hatuwezi sema eti z.
Usiunguze sana.
In public,
But Kenya always tumekwanga ule msee mwenye si host wasee.
yeah, we've been hosting niggas. So it's about time pia
Wasonjo wako area mpaka saa zingine wanaleta entitlement issues kiasi.
kuna wase,
Unashika. Like,
unacheki mpaka juzi walikuwa wakiambiwa stories za ID na nini.
oh, niko na ule mheshimiwa fulani akileta utiaji.
Akileta utiaji.
Ule wa kutukana wasee ule.
So exactly. So I think for the longest we've been too nice to some point where like wase wana feel entitled kiasi.
Yeah.
So hizo pia tunafaa kuanza kuona vile tunaweza kuzicheck, not on some xenophobia shit. Well, let's those
Niliona mheshimiwa fulani akisema, anaitwa nani ule chali alikuwa anatukana wasee ule kwa rally fulani huko Mandera ama ni wapi? Sijui ni mahali mama, okay, I'm not sure, I can't remember. Mtaniambia kwa comments.
Kwa comments, yeah.
Alikuwa anazusha akisema tuache kudisrespect our Somali bros hapa Nairobi because hao walikuwa hapa before anyone was here.
And the Z Z
Akisema hao ndo the first inhabitants wa Nairobi. Ati sasa zile si wote tulikuwanga huko hivyo Ugenya na Western na Central, ati hao walikuwanga Nairobi.
Z that's not
In fact, hao ndo wamebuild Nairobi, mpaka niko like, what the hell is this nigga smoking, man?
What the fuck are you talking about? Yeah. So that there's no truth to that, but also angalia carefully uone ni mahali gani wase tumeanza tusha disrespect wasom.
Yeah. Yeah, for sure.
Hatujawahi, wase wamekuwa mabro, wamekuwa part of us.
Tujawahi ni mabro.
The only
Hata mi niko na Somali friends since childhood, manze, and I'm in my 30s sahi.
yeah.
So I say, okay, tuseme tu hivi, eh. Kenyan politicians wengine hupenda hiyo sensationalism sana.
Yeah.
Wanapenda ile inaitwaje, rage baiting hiyo, unaniget? But me, in my opinion, I think hata the Somali business community wanadupoa, wameemploy wase wengi hata hapa hivi Nairobi wenye si wa Somali.
Wanadu poa. Exactly. Yeah.
So yeah man, hiyo to divide na mapolitics za kishenzi wanaweza peleka huko na huo Ruto wao, unashika, eh, cause ni apparently ni politicians wako allied to the president ndo wanafanya hiyo stuff.
Hatutaki. Ndio wanafanya hii 'cause for the longest hatujai kusikia anyone akicomplain.
Hata mi sijawahi sikia any issue, manze.
Mbona imeanza hii issue, imeanza tu sahii juu ya
Asi inaanzaga politician fulani akiona wase wana lose interest ama clout inaenda hivi, anaanza kusema watu wetu sasa. That's that bullshit that I hate so much,
Yeah, that's old school. Watu wetu iliisha kitambo.
bana.
Iliisha kitambo.
Saa hii si ni wa Kenya bana, hiyo ingine ni yenyu ama.
Sisi ni wa Kenya. Yeah.
Yeah man.
So apart from that, sijaona kitu ingine ya maana imehappen. Nimeona a bit of rage online kuhusu Andrew Kibe na kale kademu kana anaitwa nani kale Boina.
Kadenge unakuwaga na masikio fulani hivi,
So wase wamekuwa wakizusha juu alikuwa, according to them, alikuwa na make inappropriate, what do you call it, jokes.
Shori. Si, but that's Kibe, mbona mnashangaa?
That's him. Like, mbona mnashangaa when a snake is doing what a snake is supposed to be doing?
Mnashangaa nini? Oh, hey, bana, snake slither.
No. You're not hiyo Kibe hizo ndio vitu amekuwa akifanya.
They hiss. That's him being him.
That's be, yeah.
That's him being him.
So msikue nini.
Plus,
Although hiyo story ya age kati ya msee na dem, mi
niliona ilikuwa big issue hapo hivyo kwa hiyo conversation.
imekuwa a big issue. Then Mwafa akiongea akanishow huyu dem kumbe ni 32. Hey, apparently she's 32, which I have no,
Bruh. Mimi nilikuwa nadhani ni ka Gen Z.
if it's true, then she's aging like wine, 'cause 32.
Wacha. Hey, mbaya. Hey, ule ni nafanya ni mali safi. Hey. God damn Zack bana.
So iko age bracket yenyu.
Hauko serious, bro. Hey.
Mi kwangu bado I still feel uncomfortable.
Ngoja kidogo, she's 32.
That's what they're saying. Although kuna reports zingine zinasema iko.
Nah. But okay, I can believe it juu hata venye yeye ujikari, yeye waga a bit more mature than your regular Gen Z.
But there's a section of people saying she's 26. So kuna hizo nini mbili. So we don't know who is telling the truth. Unless ye mwenyewe atokee aseme, but chicks never say the age, right?
Yeah, wanasemanga a woman never reveals.
Yeah, they never reveal. So we will never know. But if she is of age, wale wase wanataka kujibamba wajibambe. Mimi nishaambia wase Azak the first of his name.
Yeah man. Plus, but Buddha si
Sitawai weza ku as soon as nimefikiria mali dem alikuwa, as in mali mi nikiwa legal, yeah, when that thought enters my brain, mi switch off.
wewe ukiwa legal mali yeye alikuwa. But Zach, that's just you being a gentleman.
But that's just me.
But bana, mabuda zetu wako na mademu wako in their 20s bana.
I know, but I'm not going to do what mabuda zetu walikuwa na do.
Mabuda zetu wako na mademu wako in their 20s, bro.
I know, I know, I know.
Mtu mwenye ni younger than last born daughter wake yani.
Kama wake, yeah. But if you're comfortable with that, I'm not going to.
So plus it's not an issue of hata mabuda ama older niggas. It's the girls, they don't mind. In fact, wana prefer.
They don't. Yeah, yeah.
In fact, niliona mwingine hapo hivyo alinikatia tu sana, sijui anaitwa nani hata.
Yeah.
Tu ma influencer fulani bogus na waonanga hapa akisema yeye in all her life she's always been dating married niggas.
Ah, yeah. Oh.
Unaniget? Ati hata tangu akiwa 18 years old amekwanga tu ana date wase wenye wameoa. Alafu this girl is so dumb yani.
Yeah.
Hata it's not a girl, it's a woman. Ni vile tu anajifanya mtoi, hawezi sema.
Okay.
Huyo sasa ndo najua ako in her 40s ama 30s hapo. But how can you, anasema she's always been dating married men, but haezi kakudate If you disrespect your wife. The irony. The irony. See, dating you already is disrespecting his wife.
He's respecting his wife, including you knowing that he's married.
Ni aje buda?
Pia wewe una disrespect wewe.
Eh, mpaka niko like, huyu mtu ni, by the way, wacha nisikudanganye Zaka.
So
Kitu wanafaa wafanye, wanafaa waongeze tax ya podcast equipment like by 1,000% manze.
Okay, wangoje kwanza ninunue zile mics nataka. Kuna mics fulani nataka.
But hapana Zaka, waongeze tu, tutatafuta do tuibuy, cause god damn bro.
Waongeze. Yeah, so that but yeah, there's too many mics.
The kind of nonsense yenye mi huona wasee wakispew kwa mapodcast, mpaka najiambianga tu yani, kwani ni lazima kila mtu akuwe na hii kitu man?
Yeah, there's too much. Yeah, I think
I know it's the new craze, it's the new space ya wasee kujiexpress, but kuna some thoughts zenye msee you keep to yourself.
you keep it to yourself. Yeah, kaa mi niko na thoughts zingine kwa hii kichwa yangu, zitaenda kwa grave na mimi.
Ama ni aje bro? Bro, it's like jerking off in public. Thoughts zingine ni kaa hata I think part of the reason wasee who catch feelings na Kibe because sometimes he speaks on what we are thinking.
Yeah. But
Ni vile say us we don't put it out there.
we don't, yeah. Yeah. But some of the things Zakibe, please do not associate me with.
Outlandish.
I have nothing against him. Kila mtu wanasema nyani, kila nyani na raha yake.
Na stare zake.
Yeah, kila nyani na starehe zake, so
But wacha ni defend homie kiasi.
yeah.
Lately manze amekuwa akicatch mastray manze online. Like this festive season and moving into 2025. Ai, wase wamekuwa wakimwingilia sana manze.
Yeah, kwani amedu nini? Cause me hiyo time yote.
Wase kila saa, oh, this nigga is a failure. He tried sijui being a pastor and failed at it. He tried being a podcaster.
But
He tried why Africa. So here's my 2 cents, eh? Zach, najua si ni wanaume na mwanaume ni mtu unafaa unajaribu kila kitu kila saa.
Yeah, ile, yeah.
Unaniget? In fact, the male condition ni all about trying every day.
Yeah. Yep.
So huwezi kuwa uko kwa bedsitter yako hapo hivyo man.
Unazushia msee ana try kuget.
Unasikia? We the only thing una trying kufanya ni kubuy bundles man.
Yeah.
This is a grown man.
Yeah.
I know we may not agree with some of the things na some of the stands he has, but you can never knock a man for trying, manze.
Yeah, yep.
Unashika? Hey, wasee manze wanamwingilianga bro. Okay, I know he had it coming.
But at the end of the day also,
He had it coming.
ni tuseme ni hii space tuko saizi. Everything is about creating content, and the name that's gonna give you the most views is the name you're going to use.
Yeah, man. It's the
Na yake at the moment I think ndio inapatiana hizo views, and it's what he used to do to other people. So vile watu sema do unto others, I think there's a balance there that can be struck.
Hey, manze, hey, yo catch my stray. Najua maybe uangaliangi, but hey.
I'm sure he doesn't mind because saa ile anazirushianga wasee pia anafaa kujua that's how they probably feel.
It's like, bro, wacha tu nisikudanganye. The internet that makes you, bro, is the internet that break you to pieces, yani.
That will break. Yeah.
By the way, uskai gain notoriety na internet. Because hapo hapo tu ndo utaipotezea, si ati ni nini.
Yeah.
Si ati nini ama nini.
Yeah.
But yeah, man, shout out to everybody mwenye ako huko nje mwenye anajaribu, ana put in the work, manze.
And I try. This shit is hard.
Yeah, manze, if you prosper or if you succeed, well and good.
This shit ni ngumu.
If you fail, you've learned.
Try something else.
Try again tena.
Yeah.
Ume learn lesson, unajaribu tena.
Kitu ingine, yeah.
Yeah, man.
Yeah, so that's number 2. What is 3? 3, Kendrick versus Drake. Hiyo si nimesema zile majina zinaleta views ndio ziko hapa nje.
The weirdest beef in history.
Na hiyo side, yeah. Hiyo beef imekuwa weird yani.
The weirdest beef, man.
Yeah, but at the end of the day, Kendrick looked like he's the one winning. He's been winning since last year.
Yeah, hata nimeona amedo numbers insane, man.
Kwa nini?
Nimeona 100 million monthly listeners.
Spotify stream. Damn.
Highest of any hip hop artist ever in history, yani.
Damn.
So na ni off of just hating on Drake.
Yeah.
Unaniget?
Not really, but no, it's not.
So it is, bro. Ni cause of hizo wimbo zenye alidis Drake, manze. Si juu ya kitu ingine.
I think for previously, because previously he was doing numbers, but hazikuwa zimefika hiyo level.
Right?
It's the Drake hate ndo.
Ile kitu imempush hivyo ni after Super Bowl wase wengi walikuwa na walicome out wakihate hiyo performance.
Wasee wali hate performance.
Ah, wase walihate.
Na venye mi ilini nice.
Woo! Wase walihate hiyo performance, and then wase wengi wale walihate at first wakaona vile wase wengine wanailike, then they had to go back and be like, "Okay, so what is it about it?" Then they started doing their research. Then they found out, oh yeah, and then it was like, "Oh, it's this guy," because nimeona TikTok kwanza, nimecheki walami wengi wale walisema at first were like, "This is the worst Super Bowl performance, blah blah blah."
Oh, the symbolism and all that. No, but Walami, it wasn't really about Drake na nini.
Hawakuwa wanamjua. Yeah, so that's what, so the
Walami hao, if any other black artist angeperform, aingewabamba.
yeah, but so after waone wako so like contrarian, walikuwa different from what other people are saying, they had to go back and do their research.
Yeah, man.
So a lot of them are going back to listen.
Yeah, wameconvertiwa.
Yeah, so since that time, saa hizo ndio unapata hizi streams zimepanda to that level.
Plus, hii ni funny that a Super Bowl performance ina trend mpaka iko na matrends on TikTok, on Insta.
Yeah.
The performance, not even like the actual song.
Yeah, the actual song.
So
So there's a lot of people who are hating on that performance who are now coming, except for one Uncle Tom. There's a Uncle Tom, I forgot his name, but
there's a couple Uncle Toms, bro.
no, there's this one guy anakatuka yule Tom alikuwa kwa Boondocks.
Yeah, and I stand out.
As in ukiangalia hata sura yake. Huyu msee mazee alitokea akisema, "This was the worst Super Bowl performance of all time."
Uncle Ruckus.
Yeah, at the white people I was with did not understand that them. Like, why do the white people you're with have to, yeah, nigga, like, fuck you.
Man, fuck, fuck, fuck who you are with, man. Tujali juu ya hiyo.
Yeah.
Performance ilibamba.
Performance ilikuwa kali. Of course, the choice of songs, if it was up to us, we would have preferred different songs from his catalog, but he had a reason to do it the way he did it.
Mimi to be yeah, for sure. Yeah. Plus unafanyanga zenye zimekuweka hapo juu.
Yeah, yeah.
Na apparently hizo ndo zimemweka hapo juu. Hizo ndo zimeshinda Grammys, unaniget?
Hata si hivo, like it's deeper than what people think. Zile zingine stream zake zinampatia a percentage because he was still tied to a label.
For sure. Yeah.
Hii album mpya ametoa ni it's all him.
Oh, it's all him and Hit Boy.
So vile do inakam kwake. Ile ingine alikuwa anaenda ni Mustard, yeah.
My bad. Actually ni Mustard. Ni Mustard, si Hit Boy.
Mustard, yeah.
Hit Boy ni producer wa Drake. Mi kwani ni fala nini?
Yeah.
But Mustard alido the thing.
But basically Mustard, yeah. So basically those streams, everything is going to him now instead of him like having to split it like umpteenth ways, it's going to him. So he was also clever in trying to do songs from the new album, which he's not going to have to share with like a whole bunch of people.
Alafu niliona a controversial take on the Super Bowl. Niliona interview fulani ya 50 akisema it's actually the artist who has to pay for the coordination ya performance yako ya Super Bowl.
Yeah. For coordination na kila kitu. So Super Bowl doesn't pay you, you don't get paid for a Super Bowl performance as such.
What the fuck? You actually pay.
No, of course kwa ajili ya hizo nini za kina Atwoli, there's an amount you're paid.
Yeah.
So it's like $1,000, ile minimum wage.
Yeah, of course.
Hiyo for legal purposes.
Yeah, man.
Then the rest sasa wale wase wana sponsor, tuseme ka Apple Music, whoever is nini ndio wanalipa.
Wanalipia choreography yako.
Yeah. So a few artists wale wanatakaga yao ikue extra actually go wao huendaga kwa mfuko zao.
Lazima ulipe extra. Ka ile akina Dr.
Ka The Weeknd.
Dre ile.
That haikuwa huyu msee anaitwa sijui The Weeknd.
Ilikuwa mambo mbaya.
Ni The Weeknd ama Party Next Door, one of them, the Canadian guy.
It's the Canadian nigga.
He chomoed 7 mil out of his pocket, $7 million out of his pocket to make the show look the way he wanted it to look. Same thing, yeah, same thing if like, I don't know if Kanye has done Super Bowl, but if Kanye was to do it, he would have to dig into his pockets because most of the things he would want hapo hivyo hakuna mtu atazilipia.
Like alicurate yeye mwenyewe kila kitu. Yule najua, ule ni mwenda wazimu. Crazy nigga.
Ye utakaga ikuwe over the top. So if you want it over the top, you pay for it.
Yeah.
Kendrick niko sure alilipia. All of them, they pay for it. But now it's through whoever is sponsoring, kaa kina Apple Music.
Yeah.
Then maybe if wewe ukiona kuna kitu extra unataka unaweka, because you know it's going to come back from the streams. All the wanasema ameitwa mara kadhaa akakataa, so sidhani kama watamuita tena.
Drake ashai perform kwa Super Bowl? Hajawahi, si ndio? Amesnub.
Sijui kama ni Grammys ama ni Super Bowl.
Why the fuck? Unawezaje kataa?
One of those, either Grammys or Super Bowl, alikataa cause of your story ya they don't pay you.
So the controversy yenye iko hapo nje ni hii, the Grammys kind of like wanna get back at the homie for doing that. Plus he dissed the Grammys.
He did, yeah.
Like he was very vocal in dissing the Grammys. So bro, bado pia Super Bowl aliwa snub. So bro, nimeona a lot of shit yenye ni weird sana. Hadi nimeona
Yeah. Yeah.
actual sports pages, ma page za ma sports hizi ka si unajua hizo ma Fox Sports nini nini.
Yeah. Yeah.
How can they, how dare they waingilie, like wanaingilia artist, wana post performance ya Drake kwa Fox, I mean ya Kendrick Lamar ya Super Bowl kwa Fox Sports, wanaipost kwa ESPN.
Ah. Oh, yeah.
Yenye hey, Drake manze ameaccumulate a long line of haters, man.
Yeah, umse of haters, yeah. Na hiyo story ya kudinyia wasee madem, unacheki pia hiyo ni watu, eh.
Si ati nini. Na anapenda mawaifu wa watu sana huyu msee, sijui nini inakuwa shida yake. Badala tu ya kujitafutia kademu. But niko na swali, bro.
I think kuna
Drake being Mr. Handsome hivyo venye anakuanga akisema Serena Williams. Really, nigga? Really?
That's shaming. That's hate. She's not that bad. Okay.
No, I'm not saying she's bad, but I'm just saying.
Yeah, I know, I know, I know. I think it's ni hiyo story ya kutrack. So unataka alikuwa na beef na Common. That whole thing started from him having beef with Common.
But why the fuck would you even beef with Common? Hata the lane zenu zinaenda hivi na hivi. Common hata
Huyu msee ako na shida na wasee kutoka kitambo.
hey.
Ako tu na shida na watu. So saizi watu wamemteach lesson. Na the thing is, mi hushindwa na yeye 'cause the battles he's supposed to be in, he ends up losing, then starts picking guys from the other side.
Yeah.
Because he lost to Pusha, he lost to Kendrick.
Lost to Pusha.
He didn't say shit.
Lost to Kendrick.
Didn't say shit.
There's someone else he lost to.
Yeah.
Let me try and remember.
'Cause ile ya Joe Budden na Common bado wao watu waga wako 50-50. I think he lost to Common lyrically, but in the
Sijui kuna mtu mwingine nakumbuka, but he's been losing.
but yeah, but now the people who are not rapping anymore, like Joe Budden, he's going against.
Yeah.
So unacheki kwa hiyo song yake mpya hiyo ame shout out Melissa Ford.
Yeah. Nimeona amepiga Joe Budden mauppercut hapo.
Amemchapa kiboko yani. Na Joe alikuwa akimdisingi between 2016 and 20 what? Between 2016 and 2019.
Bro, homie is like an elephant. He never forget, man.
Ja umse alikuwa anamtandikanga yani, hakuwa na reply.
Hakuiachilia iende.
Saizi ameanza kureply. Why? 'Cause Joe is, let's just be honest.
So Drake sahii ni yeye ndo the ultimate villain.
Your excuse Joe tumia I'm retired, it's an excuse. You're not retired.
John naye wanga mchokozi alafu anaambia wasee nimeretire.
Yeah, you're not retired.
If you're retired, shut the hell up.
Yeah, he's not retired. You just can't rap anymore, like to that level.
Ni aje? Yeah, yeah, for sure.
I'm sure kuna wase tu wamerealize it's time to hang it up. Now I may hang it up. But they'll use that excuse of, oh, I'm retired. But now that he's retired is when now Drake is shooting.
But
So we don't know what's going to happen.
in my opinion, if we go by ile any publicity is good publicity. Drake ana get it. Ana like for real, ame manage to stay in people's minds, in people's heads.
Yeah. He's in he,
Of course pia yako na ma die hard wake, which is not many of us.
he was in Australia. He's in Australia, right?
Unaniget?
He's in Australia.
I've seen some video ya homie but inakaa AI, inakaa AI-ish.
Someone flew. Someone. I don't. Okay. Yeah.
Niliona video fulani ya homie fulani.
Amefly drone kwa na mas.
Drake anajaribu kuichapa na patipati.
Yeah.
And yeah, the internet, bro. The internet is crazy.
Haitawahi lose. The internet will never lose. Trust me. Yeah. So anachapa drone na patipati.
Bana.
Yeah, so amestay kwa vichwa za watu for
But album yake mpya sijaisikiza yote. Nimesikiza ngoma mbili tatu. Na I don't mind manze. At least what Kendrick amefanya, homie ame come back to rapping. That singing shit is out the window. Kendrick amefanya homie amechukua mic tena na hiyo ni poa.
Yeah.
By the way, hiyo ni poa sana.
Yeah.
In fact, this whole Kendrick Drake beef imefanya tu like nime love hip hop even more kwa sababu All that mumble shit just went out the window, bro. Si ati nini. Mumble rap hapa hivi sijui.
Kuna wase wata catch feelings.
Wacha wakatch, bro. Wacha wakatch. Kama kuna mtu ata catch feelings, mwache akatch.
If the shoe fits, yeah.
If the shoe fits, manze, tafuta socks. Tafuta socks.
Yeah.
So nime love the fact that the mumble ime go out the window. Sahi, as in anyone mwenye ana try ku do this shit, ata try kuido to the highest level, yani, unaniget?
Yeah.
Because the bar, bro, hey, yo, the bar, the bar.
Yeah. Imewekwa huko. Lyrically though, yeah.
No, for real. Sahi hebu niambie, utatoka na ngoma gani?
Yeah.
Wase wakuambie ni aje, wakupe accolades, wakuambie ni aje una kill this rap shit.
Yeah.
After what Kendrick amekuwa akifanya na Drake, hata wacha nisi take anything away from him. Bro, the bar has been set huko hivyo juu. So and the whole world is watching. Usifikirie ati itafanyika States peke yake.
Yeah.
Hata hapa hivi lately uta notice all that mambo mambo jambo jambo. Unasikia?
Let's hope. Let's hope, yeah.
Man, let's hope kabisa for that.
Speaking of the type of rap that is happening huko, kuna wase hukuwaga mafans wa ASAP Rocky. I don't think I have more than two songs I know from him.
To be honest, mi sijai kuwa msee wa ASAP.
Yeah.
Ye na hiyo jeshi yake. Okay, maybe Fag alinibamba kidogo.
Fuck iko poa.
But I saw he won the case.
But he won the case.
Apparently in America ni kama ukikuwa na pesa unaweza shinda shinda hizi vitu. Ama tuseme aje?
Plus ule mse mwingine alikuwa na, sijui kama uliona huo mse mwingine.
Nilicheki.
Wa huo mse alikuwa anatafuta tu do. Hakuwa na case.
Ama walisettle.
Zii, huo mse hakuwa na case. Hakuwa na case.
Alikuwa anataka pesa.
Alikuwa anataka pesa na akashoot too high because you are asking for 3 mil.
Wacha nikwambie kitu funny. Kitu ilinichekesha. 3 mil kwanza ni kidogo bana.
Ni kidogo.
For ASAP
Yeah, but I think pia alikuwa anaitisha na madharau. Unajua ile
that's shoe shopping money, man. So here's the thing, kwa hiyo trial kitu ilinichekesha kabisa kuliko kila kitu. Hata wachana na the watered down case ya huyo jamaa. After homie amekuwa found not guilty.
Alidai.
Homie anaenda kuhug Rihanna. Badala ya kuhug lawyer wake bana.
Alipatia lawyer akadap.
Lawyer ndiye amekutoa off the hook manze. But wewe manze umeenda kuhug mtu amelipia. Anyway, wacha nisibonge mbaya.
Alidap lawyer kama ameenda kujampia. Mazee alidai.
I saw that shit mpaka nikasema wenyewe huyu homie ako in love, si ati ni nini.
Alidai. Yeah.
But shori alikuwa amemhold down, but mi ningetaka aende jela kiasi ndo no like aende yenye at least iko in the public eye kabisa ile, unaniget?
Yeah, sure. Ashaenda jela mara mob huyo msee.
Hata kama ni ka mwaka moja tu hivi, maybe inge revive career.
Azi huyo msee hahitaji kuimba tena.
Hahitaji kurap tena.
Hahitaji hata hahitaji. Because the last song nilisikiza, mazee ilikuwa offbeat, ilikuwa ina sound vibaya.
Hata by the way ni ukweli. Plus wife yake,
Huyo msee hafai kuimba.
plus wife yake ni one of the best artists manze, na one of the richest pia, so I don't think money is an issue.
Yeah. Yeah, na huyo pia unajua I don't think pia huyo yuko into music that much saizi.
I think okay, kuna kitu niliona bro, ni controversial kidogo but maybe we can talk about it. I saw kuna msee alikuwa ameput together interviews kadhaa, amezi mash up into one, akisema Jay-Z anakuga like a snake ass nigga, like tu si mi nasema hii tu like I saw it on a shit, was it on TikTok or on?
Yeah.
So apparently there was a meeting between Damon Dash, Suge Knight, J Prince. So walikuwa wanatry kuunda like label fulani yenye ita look out for like African American artists, yani sinashika tu ile design wase wasikuange wanasainiwa na walami wanachukua do yote. Si unaonanga kama record labels venye zuanga na ma predatory practices nini nini. So everyone was supposed to put up, I don't know who the fourth person was, but I'm Suge Knight. Nimesema Suge Knight.
Umesema Suge, Prince, Damon Dash.
Damon Dash. There must be, okay, I can't remember the fourth person, but ati kila mtu alikuwa anafaa atoe like 30 million wa create label yenye ni pro black na like yenye tu ina compensate ma hip hop artists fairly, design yenye generations in kufika saa hii wase wangekuwa wanalia juu ya venye ma record label ni predatory. And then ase wote manze walisema ati Jay ndiye aliwa snitch, man. Alienda huko hivyo Def Jam akaambia ma au masonko sonko that Hawa wase wana plan ku undercut na ku undermine by creating a whole new label, nini nini.
Endelea.
That's even part of the reason that he was made Sonko wa Def Jam at some point. I don't know if you can remember that.
Really?
So bro, this is just what I saw. Ilikuwa J Prince na Demon Dash na kina Suge wote walikuwa wamesema like they all agreed that ni ukweli homie aliendaga kuwa snitch, nini nini. And then wacha nikuwe controversial kidogo. You notice that akina J Cole hawadropingi as often as you'd think or you'd like, akina Rihanna au venye umesema. So I don't know if that has anything to do with it. Maybe homie akona chokehold on the career, on the careers and shit, but I don't know.
Chokehold kiasi. I mean, maybe, yeah, maybe.
But I just saw na nikaona nani bro, palipo na moshi yani unashika. So I don't know. I don't know. I don't know. I know it's a cutthroat business, but kani ukweli hiyo inaweza kakwa kaenda tricky.
Yeah. Ni tricky kiasi.
Si ati nini ama
Yeah, but nimekuwa nikisikia hizo rumors from kitambo, but pia unaangalia hiyo rende wanasema those are not people you'd want to be in business with as an artist.
Tukianza na Suge.
Tukianza na Suge na J Prince. Hawa si wawili waga on some super mafioso gangster shit.
Tukianza na Suge.
I don't like that.
Gangster.
At their age, please miss me with that bullshit.
I know. I know, I know. Kwanza Suge si bado ako nditni ama?
Yeah, yuko nditni bado. Huyu mse mwingine ndio alikuwa ana threaten nani Pusha T cause waga ni best ya Drake.
Ni ma-op kiasi.
Like that whole I don't Scarface nililike hizo time zake cause alitoka kwa hiyo sekta ya kina J Prince.
Juu. For sure, for sure.
But that gangster shit of the 90s, I fly leo, especially at your age when you're talking like ushamwona ushamcheki kwa Drink Champ akiongea.
I fly anymore. Sahi I fly. Kuna miaka 60, bro. Chill the fuck out, man.
Ah, yeye huongea ni kaa yani, he's on some Italian mafioso shit. I'm like, miss me with that shit. So, I'll see what's it.
Speaking of beefs.
Yeah. Oh, before endelee, just give me 1 minute. Before endelee, let me check this shit out kiasi. Naona nikaa nimegusa hii nini in a way that, hey, I think nilisukuma.
Speaking of beefs, kuna beef fulani ina go unnoticed courtesy of akina Drake.
Yeah. Yeah.
Kuna beef fulani ya 50 na Officer Ricky
Oh, na kina nani?
na Rick Ross.
Oh yeah, Rick Ross na ule msee.
Kuna ka beef fulani kanaendelea hapa hivi, wanashindanga wanathrowiana masubliminal hapo.
Juu ya ule msee wa nani? Si hiyo beef yao imekuwa the longest. Yeah, wao sumbuana.
Sasa niliona venye Big Meech alitoka jela.
Eh, juu. Yeah.
Alafu akakick it na
Na Fif kiasi.
Rose, akakick na Fifth kiasi.
Kiasi. I think there was even plans to do sijui ya they were like
Apparently hata niliambiwa it was already shot.
yeah.
The docu-series ya Big Meech starring his son actually.
Yeah, Mitch. Yeah. Yeah.
Son wake ndiye alikuwa the star in that shit. So 50 being the petty nigga that he is, akaona Meech ana kick it na I think I'm Big Meech.
I can't. Na Rose. Larry Hoover.
Fif aka cancel hiyo shit na akamwambia manze mnaweza kiss my ass manze. Na kijana alikuwa omoke hapo hivyo by the way. Hiyo ndio ilikuwa ikuwe the next power usikie.
Yeah.
So I think haijaenda poa, but in my opinion, ai, Fif naye pia anakuanga na mambo sana.
Yeah, niliona alienda poa. Anakuwaga mpeti huyo but ukigo deeper unapata ati kuna vitu huyu msee anafanya, huyo Mitch mwenyewe, apart from the Rick Ross thing, kuna vitu anafanya in the background, ana hang out na wase walikuwa wameput some money on Fifth's head.
Si ati ni nini, bro. On Fif,
So una vitu kaa hizo, as much as even if you are not petty, you might be like, ai bana, uko na wase walikuwa wanatry kunidandisha, like what, na niko hapo na try kuku
na loyalty fulani. So niliona son wake anatry kujitetea hapo, anatry kumwambia manze jo usiwe hivyo bana.
Yeah, cause yenyewe bread inatoka tu hivyo.
Huwezi nitoa kwa mboka manze tu juu ya mi hata si mzae, mi hata sina issue na venye, but FIFA ko like niaje nyi mnadinywa wewe na huku dako.
Yeah.
And then I saw 50's son on TikTok.
Yeah.
Manze akimock hiyo situation yote akisema yani nyi mnadhani mnajua 50.
Yeah, cause what makes you think you're special?
Amekazia mtu.
Yaani unadhani wewe ni special yani nigga.
Yeah. Kwa sababu msi waga amekazia hata mtoi wake.
Na huyu kijana sijui nini. Huyu kijana I think reason haelewani na budake it's cause they no they them niggas is exactly the same person.
Alikuwa na yuko entitled. Yeah.
Huyu mtoi pia ni mpeti tu ka budake. That's why hawaelewani. Si unajua bro, fahali wawili bro, ni fahali wawili.
Yeah. Yeah. But ukicheki reason za Fif kuacha huo mtoi, hata mimi huzi understand. Huo msee try kuextort mbuyu wake, si but
But ni mtoi bro, si mtoi una mtoi wako inafaa una all rich people kids are on some entitled shit.
ndio. But huyu msee, unajua huyu msee ni businessman.
Unashika bro.
Alimwambia wacha nikufanyishie biz fulani ndio uweze kuitoka nikuweke kwa mboka ndio uweze kujisimamia wewe mwenyewe.
Nikuweke kwa mboka at least. Kijana hataki.
Msee hataki, yeye anataka yeye ka stipend at the end of the month. Yeye anataka tu kuchill kwa hao.
Anataka child support literally.
Anataka child support. Ah, FIFA kamshozijo. Ah, kuna zingine una wewe ni mjinga sana.
But ni mtoto mjinga sana huyo mtoi. When your dad is that business savvy, like the best unaweza kadu ni kukuwa apprentice manze. Hakuna hata handout anaweza kakujenga yenye ni greater than the connections that he can give you, the knowledge that anaweza kakupatia na place tu penye anaweza kakuset up design yenye hata ufly on your own on some solo shit.
Yeah.
Bro, hakuna handout bro, hata kakupe 100 mil it's not worth placement yenye anaweza kakupatia design yenye we unaweza jimake billionaire we mwenyewe yani.
Yeah. Exactly, yeah.
So he's a dumb little kid na entitled as shit.
Yes, yeah. Na ni mtu mzima, so
Na sijui mbona tunamuitanga kid by the way.
yeah, huyu ni mtu mzima.
This nigga almost 30 years old.
Na huyu msee hufanana na Fif.
Twins bro. He look more like 50 than 50 does.
250, yeah. Yeah, so anyway,
But hiyo beef yake na Rose inakwanga, mi kwangu inakwanga comedy because like au nichekesha tu yani.
inakuwa
Rick Ross unichekesha genuinely bro.
Yeah. Mcheki demu wa Rose aliolewa.
Oh, Rick Ross. Oh, aliolewa na some footballer.
Si, kuna mwingine wa MTZ, wacha wewe huyo. Si kuna yule MTZ ameolewa na footballer.
Si huo MTZ ndo mi nasema. Si ni some football nigga ama umesahau?
Oh.
Ni msee fulani anachezea hiyo Yanga FC. Apparently he's one of the, actually he's the highest paid footballer in TZ.
In TZ. Oh.
Apparently homies are, by the way, footballers wote huku East Africa wangekuwa wanajengwa ka kitu mzuri hivyo.
So niko sure sasa hii Rose. Yeah.
Manze, leo juu kijana apparently ana make bank bro.
Ingekuwa poa.
Niliona was it like almost $500,000 a year manze, mpaka niko like damn.
Okay. Hiyo si mbaya.
Shit. Shit.
Yeah.
But ule dem naye anajua kuingia pali kuna mafuta.
Kuna mafuta, yeah.
Anajua mali maziwa inakuanga.
But nilicheki Oliech akisema si uongea hapa ati msee analipwa hii do, hii analipwa hii do, hatujui. Oliech anasema hatujui cause hata wao wenyewe ati anasema hawajuangi what the next player is earning. Watu wamekituma estimates.
But bro, si mi huonanga hizi vitu zinakuanga tu kwa public domain bro. Come on bana. Si tunaonanga hizi maclubs hupost do yenye zinalipa wase.
According to him,
Si tunaonanga tunaambiwanga Mbappe analipwangwa do ngapi ya week.
according to him,
Tunaambiwangwa Cole Palmer analipwa ngapi ya week, Saliba tunaambiwangwa come on, Oliech bana.
anasema hizo zote ni stori za jaba.
Oliech bana. Maybe mabonuses ndio hatujui. Maybe hizo mabonuses wanapewangwa ndio hatujui. But basic salary iko kwa public domain bro. Kwani exactly come on bro.
Mi sijui, mi nasema kitu Oliech alisema.
Niliona interview yake, sijui kama ilikuwa kwa Mwafa ama ilikuwa wapi.
Ulicheki? Zizi ilikuwa kwa, si kwa Obina.
Obina.
Kuna radio station fulani, I think inaitwa Spy ama TV 47, one of those, like a TV 47, Radio 47, one of those.
Oh, yeah, Spice. Is it Spice? Yeah. But let's take his word for it because yeye amekuwa on the ground na ni nini.
Yeah, maybe yeye ndio amekuwa on the ground, so anajua.
Anajua Kenya anasema.
So unless yeye peke yake ndio hakuwa anaambiwa. Anaweza kuwa yeye.
But wase wengine mi naonanga nikaa okay, he explained the intricacies ile like ukikuwa sold kwa club venye club inalipwangwa do fulani, inalipwanga na installments, maybe ikuangia flat figure nini nini, but the basic salary tunakonga tumewekewa huko nje.
Yeah. Yeah, the club will earn. Yeah, so but anasema
That's why we keep saying hey, basi Mbappe na Haaland basi wanalipwa do fiti cause tunaionanga kwa public domain.
Yeah, anasema hiyo.
Speaking of which, ulicheki Mbappe last night, nigga?
Woo! Sikuwatch hiyo game.
Sheesh.
Mimi nimeona highlights.
Sheesh.
Nimeona highlights.
Manze, bro, that boy. And I told you that, manze. Ule kijana ni beast, manze.
Itajel. Atajel, yeah. Yeah.
Si ati ni nini. Hey, jana Man City walikuwa wanakaa ni kaa Manchester.
Manchester for life though. Msione nikicheka hapa hivi. Mimi ni msee wa Man U damu yani, unaniget? Ah, nyi mnaweza kuenda huko Champions League hata sijui mtafanya nini huko.
Ah, hatutaki mambo ya hatutaki cha
But Mbappe ameanza kukua him.
Mbappe ameanza kuwa him, yeah.
Ameanza kukua that nigga, man.
Yeah.
Ameanza kuwa that nigga.
Na nani ndo ana
Jana it was a hell of an impressive performance. Yeye, Bellingham.
Vini, yeah.
Kwanza ule Bellingham manze, that boy, man.
He's a beast.
Aish, manze.
He's a beast.
I can't believe like anabebanga hiyo Real kwa mgongo hivyo. Si ati nini ama nini.
Yeah.
Hata Rodrigo manze ni msee mnoma.
Hey, Rodrigo ni
In fact yeye ndo huwanga underrated hapo hivyo.
hiyo team mazee, si kwa ubaya, hiyo team ina send fear into the hearts of many.
Nimeona sijui wanacheza na either Leverkusen or it's either Leverkusen or is it Bayern or what?
Or in the next see draw.
Ah no, Atletico.
See draw ni Friday. Kesho I think.
So ni either Atletico ama Leverkusen.
Oh, si mi nasema kesho nikaa hii video ina drop leo. Leo ni Thursday na draw ya Champions League ya hizo last 16, round of 16 itakuwa ni kesho, ni Friday.
Yeah man. Yeah. Yeah man.
So kesho kwetu, but depending on when you watch this video usijali.
Yeah.
But inaenda kuwa interesting, inakuwa interesting sana cause sahii Man City iko out, Bayern walitoboa. Bayern walitoboa, which is mi nilikuwa na hope at least Man City na Bayern watolewe.
Na mbona venye Real ni wakali hivi bado Barcelona huwafanyia hiyo mchezo hivyo manze?
I think Barca pia,
Kuna venye Real, ama Barca wanakuwaga wamewasoma. Wanakuwaga wamewasoma. Juu Barca huwanyorosha
Barca wanyorosha cause kuna zile teams huenda kucheza ball.
Eka Barcelona me au wasee pia ni wabaya bro.
Kuna zile timu huenda kucheza ball na hizo ndio saa zingine zina falling victim cause kuna teams ukicheza nazo haufai kwenda kucheza ball. Unakumbuka vile Wenger alikuwa anatufanya? Tunaenda kucheza na Bayern, anaenda kucheza ball.
Kabisa. Z.
Hufai kucheza ball huko. Sasa huko unafaa kukua Stoke City.
Huko hivyo ni like ukienda huko hivyo ni mali unafaa usiende na matactics.
Usiende na tactics
Matactics zitasomwa, wazicircumnavigate hapo hivyo.
zitasomwa. Cause kuna kamse kanaitwa mse alikuwa Leeds United. Imagine kuna mse Rafinha.
Rafinha. Beast man, beast.
Mse alikuwa Leeds.
Ule kijana bro. Mi umwangalianga mpaka nasema huu msee alitoka wapi huu msee? Huu msee alikuwa team bottom tier huku hivi na hata bado hakuwa ana perform. Kwa hiyo
Ulikuwa unaona glimpses. Akiwa huko ulikuwa unaona glimpses.
Yeah man.
Cause Premier League iko na pace yake. Si kwa ubaya, I get all this hula baloo.
Yeah. So I saw this Zlatan interview. Aliulizwa ni aje kati ya Serie A, La Liga na English Premier League because he's played in all three.
All of them.
Alipeana a very very very, like, hiyo ndo the most spot on explanation difference ya hizo league tatu yenye mi nishaisikia in my life. Alisema Serie A ni mali penye football iko dependent on defense. Unaniget? Like hata macoaches wengi huko au believe defense is the way to win games. Unaniget? Ile team ina defend the best ndo itawiningi huko hivyo always. Alafu akasema in the Spanish league nayo, Spanish league ni ligi yenye ni tactical. Ni ligi yenye manzee hata kawe ni player unafanga kuwa una think three or four moves ahead kabla hata ureceive ball, yani unaniget?
Ball, eh. Eh.
So akasemanga huko hivyo ni pali ya the most intelligent players, na alikuwa hata anapeana examples akisema unaona msee ka Zidane, he wasn't the fastest player, but manzee ball IQ yake ilikuwa like galactic, si ati nini. Alafu akaulizwa, akasema the English Premier League hiyo sasa ndo the hardest because pale haijalishi how good of a footballer you are, kama huwezi kukeep the pace either juu ball manzee ni pa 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 pa, yani kabla upate ball unakonga ushapatwa.
Yeah. Kabla ufikirie hizo moves tatu za La Liga.
So alikuwa anasema manzee, hey, like pale kwa English Premier League hakunanga cha star, there's no star in the English Premier League.
Pace ndio waga. Na haijalishi ni timu.
Na nikaona ni ukweli because Mastaa wengi husainiwa from Portugal, wanasainiwa from Spain, from Italy, but akiingia English Premier League unasikia wanasema umse mpe any time kwanza adjust, adjust.
Adjust.
Na sometimes season inaishanga, ingine inaisha, ingine inaisha.
Yeah, cause kuna
Nipe example. Come on, bro. Antony akikuja Manchester alikuwa a prospect cause Kenya alikuwa anafanya huko hivyo manzee, ilikuwa ni Antony alikuwa timu gani?
Ajax.
Akiwanga Ajax, like the shit he used to do was otherworldly yani, but alikuja huku hivi akashindwa kukeep the pace kabisa. Alafu another thing, in England wase kustudy, wase as in wanaweza kabla hata game ifike hiyo siku wanakonga wamestudy kama wewe ndo the star player of your team, wanakonga wamekusoma.
Yeah. Yeah.
That's why ninakwambia Mbappe is an exceptional player, man, kwa sababu even after studying him bado pace yake ilikuwa inawabeat.
Yeah.
That's why he thrived akicheza against Man City, cause pace yake iko above the English pace even.
But you can also give Man City a bit of whatever, cause defense yao saizi iko hawana watu
Regardless,
kiasi wako chini, but kuchapwa walichapwa. Mbappe naye but unachekisa uzuri ya
bro, hata kama wana defense, hat-trick.
Yeah. Hat-trick ni noma. But unachekisa huku Premier League ile kitu happen ni hiyo kitu umesema msee ustadi mtu. Hawastadingi Mbappe.
Yeah, true.
Wanastudy vile Mbappe ata connect na msee fulani. So ule msee
Huyo msee wanamkausha, wana make sure wamemkazia huyo msee anapeanga Mbappe.
huyu msee anaenda kupatiaga Mbappe ndio wana make sure huyu msee tuna deal naye.
So coming back to Antony, come on, si umeona ameenda Betis, ameanza tena ku regain form yake manze, mpaka nikashindwa kwani what the fuck manze.
Yes. Ameanza zile ku regain form, yeah. Saa ingine pia mtu huhitaji break from your team.
Yeah.
Sometimes your team frustrates you to a point where you just need that break. Cause hata Rashford vile anacheza saa hizi, me I'm impressed.
Bro, Rashford bado ni Rashford, man.
Zi. Hapo hivyo nini?
Na unajua huyo alikuwa my favorite player, like bro, huyo ndo alikuwa my favorite English player yani.
Huyu msee ukicheki vile anachezea Aston Villa saa hizi, ana move.
Nimeona ana move, ana move, ana move, but
Na sometimes you just need that break. Sometimes your break.
Manchester ni kama hivi huko hivyo, sijui wamelaaniwa ama kuna msee Mkamba fulani amewaroga ama
Yeah, I think ni hiyo pressure, and then they keep changing managers. So before msee get rhythm amechangiwa, before I get rhythm amechangiwa, because there's so much pressure to perform. Kasa hizi unajua mnachezea hapo relegation.
wanawabadilisha.
So hiyo pressure inaenda kwa even more.
Za kuacha tu, man, wacha tu.
Hiyo pressure inaenda kwa even more. So kawa wewe si msee wa kuhandle.
Mi manze niko depressed. Manchester keeps ruining my weekends, man.
But me we can, yeah, I know.
Kama sahii niko sure hata pengine hata hiyo nini inaenda kutupiga. Ni Everton ama nini tunacheza nao?
Sijui mnacheza naye next.
I think ni Everton.
Si Wolves. Sijui.
I think ni Everton.
Wacha tucheki. But yeah, unacheki, wacha nione. But
United manzejo, tuko pabaya Zack manze.
yeah, mko pabaya.
Tuko pabaya sana, man.
Cause nilikuwa na expect at least hiyo game yenu na Spurs mngewachapa, mkue juu yao kiasi, but sasa unajua wamewaongezea pressure. So sasa hii imefika level mnaangalia fixtures za kina Wolves na Bournemouth.
Bro, ni Everton by the way.
Ni Everton.
Nafaa kucheza nao Sato.
Calvert-Lewin.
Nafaa kucheza nao Sato. Na unajua wao sasa kwanza wako in form saa hii, hawajakuwa wakilose kitu yoyote.
Calvert-Lewin. Wako in form. Yeah, by the way wao walitusaidia hiyo game yao na nini na Liverpool. Walitusave mbaya.
Na Liverpool hata sikuamini hiyo shit, man.
Jana
Hiyo pia ilikuwa unbelievable, bro. Si ati nini.
Nunez. Nunez is like one of my favorite players, but si consistency.
Hata mimi consistency issue kidogo.
Kuna zile bao ya afungagi. I think watu wanafaa kujua kuna bao afu obvious goals he would
He doesn't score obvious ones. The obvious ones, ma one on ones sijui nini hufanyika.
hiyo kitu nini Salah angejaribu tu kuchenga msee afunge mwenyewe, but cause alimuona yuko in like a very good position, but hiyo Nunez afungangi, but zile ngumu
True. Na alikuwa ko open kabisa, bro. Zenye zinakaa ezi hiyo ndo anazibang like
hizo ndio huyo msee anatakanga akimbie na ball kutoka just
ajisupply. Anafanga ajisupply yeye mwenyewe.
akipita tu hiyo line ya halfway hivi na akimbie na ball kutoka hapo, ba hauna bahati.
Bao. Straight up.
Hiyo ni bao.
But yenye amepewa, yenye imebaki tu bao tu.
Yeye amepewa. Yeah.
Itashikwa ama atakakoliwa or some shit.
Mazee alifanya alicheza bao ingine hapo yani.
But ule msee ni I think pia ule akitoka Liverpool anaweza kakuwa mnyama mwingine tofauti sana, man.
Ana ingine, yeah.
But wacha nikwambie, players wengi wakitoka England waende hizi maligi zingine, manzee, uwanga wanyama, man.
Wanaenda kwa wanyama.
Si ati nini ama nini.
Eh. 'Cause hiyo pace, hiyo pace.
Hiyo pace hiyo, msee ashazoea hiyo pace.
Eh, huko hivyo eh. So ukitoka na hiyo pace huko alafu ufike huko ufundishwe sasa tactics kiasi.
Alafu I saw one other thing that made me nikafurahi bure tu. Niliona, unajua Rooney hakuongea na like Cristiano Ronaldo at all yani.
Oh, eh.
But I saw an interview yenye aliulizwa aname the best striker mwenye yeye ashaiona in his life. Alikuwa like, yenyewe Rosafi CR7 ndo ule msee. Mpaka niko like, hii kitu ama AI hii shit, manze.
Eh, 'cause hawapendani eh.
Ali admit, manze, alikuwa hapo like mpaka huyo interview alianza kucheka.
Eh.
Like hakuwa na believe homie atasema like Cristiano ndo the best, manze.
Yeah.
Yeah. Shout out the GOAT, man. You already know what it is, manze.
Mi bado ni fan wa Messi, but it is what it is.
Na hii Kenya tunapenda football ya wazungu, si ati ni nini ama nini.
Sa to do, sa to do, sa to do.
Tunapenda football ya wazungu sana, my G.
Ai. Inachezwa kwa nyasi. Hapa hivi mkituletea nyasi na watu waanze kucheza mpira mzuri kwa nyasi, tutapenda. But hii story watu wanacheza mpira kwa vumbi.
Tabamba. Inaitwa grassroots football.
Eh,
Ni grassroots but inachezwa kwa vumbi.
kwa vumbi. Ile siku watatuletea hiyo type ya ball tutaenjoy. Unacheki vile TZ wase uenjoy?
Manze bro, hadi yani TZ kuna vitu mbili.
TZ wase uenjoy. Although wagani
Kuna bongo flavor na kuna futa.
Na kuna futa. Si yetu wanacheza futa poa kutuliko.
But iko na energy correct, iko na publicity.
Iko na hiyo energy cause uwanja ukienda kwa uwanja unacheki vile mtu huenda uwanja unaona ni kama uko kwa uwanja ball.
Si hata I think huyo kijana ndo the highest paid huku East Africa. Huyo wa Mobeto huyo.
Yeah, cause hiyo tu ndio shida.
Ah, huyo kijana.
Si eti wanacheza ball nzuri kutuliko.
Futa yao iko na star power insane. Hata ligi yetu si ni ya Tanzanian company ndio iko na rights za kubroadcast.
Si ndio?
Si Azam TV, yeah.
Azam TV, yeah. So, sasa kuna vile wameheshimu ball kiasi.
So it says a lot. It says a lot.
Mimi nakumbuka nikiwa primo huko hivyo yani. Mi timu yangu ni Yanga.
Yanga United FC.
Mwalimu
Hata huyo jamaa anachezea hiyo hiyo Yanga.
wangu wa Kiswahili alikuwa fan wa Simba. Ile siku tumecheza na Simba wakatutandika. Huyu msee alikuwa anafanya nalia class. Nilikuwa na
Alikuwa na wahanda mbaya.
Zi msee yuko kwa board anaandika kitu.
Anawamock mpaka
Anasema kitu alafu unasikia kajabu hapo hivyo.
hapa kadogo kanatokelezea. But futa yao huanga na the right energy, bro.
Alafu everyone class anajua. Eh, iko na hiyo energy.
Alafu viewership iko through the roof both at the stadiums and on telly.
Hizo na on telly.
Like manze, yeah, for sure.
Hizo siku ilikuwa ni redio. Kuna karedio kangu mazee mazee unasikiza mpira. Imagine kusikiza mpira, si tuna watch.
Ball. Unasikiza ball. Unasikiza ball. Anakwenda, anakwenda.
Eh, anakwenda.
Anapiga chenga moja, mbili, tatu.
Eh.
Eh?
So tuko nilikuwa na enjoy hizo vitu. So unacheki hiyo wako na hiyo energy from kitambo.
Na unajua za tuko na potential ya ku
Nasikia kuna stadium inajengwa hapa karibu na kwetu kiasi.
kwanza ni insane. In fact ni mbili, si moja pekee.
Ni lini tutaenda kuicheki? 'Cause iko ni majirani.
Kuna hiyo iko Jamhuri Park hapo ndani huko karibu na hicho kichurch.
Eh.
Alafu kuna hii iko hapa Ngong Road hapa hivi tu karibu na War Cemetery hapo eh.
Oh, okay. Tunafaa kuzivisit. Tunafaa kuzivisit at least tuzione.
Tutatembea huko.
'Cause nimecheki plan yao inakaa poa, but isikuwe ni what you ordered versus what you received.
Manze,
Tafadhali.
unajua serikali yetu pia mambo ni mengi.
Wekeni nyasi kwa uwanja.
Eh.
Watu wacheze ball, wa enjoy ball. Mimi nakumbuka the first time nilicheza ball kwa
Huku Kenya usupport team gani?
hapo, siko sure 'cause kuna time nilikuwa support Gor Mahia 'cause ya familia.
Hauna choice.
Sikuwa na choice.
Hata mi kuna yenye na support, manze, Ingwe, that's my team, man.
Kuzo alikuwa anachezea Gor. So ilikuwa gani a must tumsupport, unajua.
Okay. Yeah, man, for sure.
So ilikuwa hiyo. But sijafuatilia hii ball vile 'cause
Mi na support Ingwe na pia na support Gor. Najua ina sound ironic.
Kuna time fulani, kuna team fulani ilitokeaga na vishasha in I think 20, either 2018 ama 2019.
Wazito.
Ni Wazito. Kuna time kuna like vile walikuwa na move.
So apparently I think Wazito ndo the wealthiest club in Kenyan football.
Oh.
Hao ndo wako na do kuliko like hiyo ndo iko na do do do.
Kuna time
Like hiyo ndo team yenye all the young players wenye wana come up wanatamani ku play for Wazito because apparently it's owned by some rich ass billionaire tycoon who remains unnamed.
Kuna time walikuwa wana move, wanataka kwenda huko. Yeah. Yeah. Okay.
Unaniget, wako huko majuu, but hiyo ndo the wealthiest team in Kenya apparently, followed by Kogalo.
Okay. Yeah, kuna time nilikuwa na follow. Kogalo ni ndio Gor.
I think Kogalo ndo number 2.
Oh.
Okay, I'm not sure. I'm not sure.
Okay.
But kina Gor, Ingwe ndo unajua ni legacy football lao.
Yeah, yeah.
So yeah man, tunafaa tuanze kusupport pia hizi matimu zetu za Kenya zinadu fiti.
Hizo zingine yeah. Yeah.
Mi huenda a couple games here and there when I can yani.
Oh.
Na pia when my homies wakinichocha huko hivyo mtaani.
I've gone twice. Both times were not very
So enda ma game za Kogalo utafurahia. You find your people there in mad numbers.
that's what I'm telling you. I went twice. The experience haikuwa the best.
Ilikuwa traumatizing.
Yeah, it was traumatizing. The first time ni vile nilitoka tu TZ hivi.
Yeah man.
Wakina Mbuga alikuwa anataka kuniintroduce cause Kuzo alikuwa anacheza Gor.
Yeah.
But by that time alikuwa ni kama ameacha ball.
Yeah man.
Basa walikuwa wanacheza na FC.
Ilikuwa mashemeji derby, inaitwa mashemeji derby.
Nikaambiwa mzae akaambia Kuzo anipeleke. Cause yeye alikuwa anaingiaga free sasa.
Dimanga zilifly.
Madimanga zilifly huko hivyo. Imagine hiyo time mi ni a new kid Nairobi, sijui vile Nairobi nakaa.
Bado hujaelewa terrain.
Wacha story itokee, watu waanze kukimbia tu scatter, nijipate mahali sijui niko wapi.
Dimanga.
I'm in the middle of nowhere.
Unashindwa what the fuck.
I can't explain where home is.
Umepoteleana na kuzo.
Nimepoteleana na Kuzo.
Noma.
So nilijipata hapa Upper Hill, hapa community.
But kitu ndakwambia yenye wacha ni kuku encourage kuzienda sahi. Nowadays guys are a bit more civilized. Hizo ma football violence hakuna. Siku hizi wasee tu huenda wanaimba, wanabambika.
Wanaimba. So
Hata the mashemeji derbies themselves nowadays mamawe wazifly.
yeah. So let me tell you the second time I went. The second time I went was around either 2010 ama 20 ama 2009, between hapo. Ile wase walidedi kwa uwanja. Kumbuka hiyo siku?
What the
Ile siku ilikuwa inanyesha, wase wakavunja gate.
yeah. Wakavunja barricade, wakaangukiwa sijui na wall, sijui nini.
I was just next to hiyo gate wase walivunja ndo nilikuwa nafaa kuingia.
Yeah.
Alafu sijui nini ika happen.
Hey, blunder man.
Best akakama akatushow, ah, tunaweza ingia na hii gate ingine, akanitoa hapo. 10 minutes later, stampede.
Kidogo kidogo stampede.
I was like, okay, maybe that's a sign.
No, saizi wase wana, I think courtesy of ma penalties zenye teams zinapewa, ma fans wakimisbehave, ma team zina control ma fans wao.
'Cause Okay.
So siku hizi kuna kwaga poa. Si hata nakwaga tao naona siku yenye kuna magame. Ka last weekend nilikuwa tao, wase walikuwa organized, hawako wana loot, hawako wana mug wasee nini nini, walikuwa tu wanaenda wana enjoy game nini nini. So hopefully the spirit ina come back pole pole, cause bro, hakuna kazi na football pia na sports is an employer ya young Kenyan youth, na wase wengi wana support the youth kukuwa na jobs nini nini. So siku hizi wase wana noma, siku hizi wase wanaenda wana watch ball wanabambika.
Yeah.
Yeah man, hiyo ndo the African sport manze.
Sawa sawa. It's been real, it's been emotional. Nataka kucut hii shit short cause niko na responsibilities mahali pengine.
Mambo ni mengi, masaa machache.
Mambo ni masaa ni machache, I have to run. Otherwise mazee, nimeshukuru sana kwenyu ku tolerate hii set yetu ya leo. It's temporary.
Mskonde, mskonde.
Ni temporary.
We'll be back.
So soon we'll be back to our normal shenanigans. Si ndio?
Kabisa man.
Like, subscribe, tell a friend, hit the comment section. Make sure mazee umetu engage kiasi ndio YouTube iweze kutupa hiyo kitu inaitwa algorithm mahali hapo hivyo ndio watu waweze kuona hii video. Otherwise,
Kabisa. Also tuko kwenye TikTok, tuko kwenye X ama ndo Twitter hiyo kabisa.
yeah. Twitter,
Tuko kwenye Instagram pia. Ingia pale to follow, show some love manze, and tell a friend to tell a friend manze. You already know what it is.
Yeah.
I am your host with the most, K-Force number 8 ndani ya nyumba kama kawa kama dawa. Wenye wanajua wanajua, wenye hawajui watajua. Tuchekiane on the next, ama ni aje?
DJ Zach, the incredible vinyl assassin, Himothy in the flesh. It's been real, it's been emotional. Peace out.